Hivi unajua kuwa kuishi na viumbe ni kuishi katika uumbaji? Sasa leo wacha nikupatie kisa hiki kilichoandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Kuna mfanyakazi mmoja alikuwa na utamaduni wa kuigwa sana. Watu walimuona ni wa ajabu kweli kweli, ila watu wengine walimuona mfanyakazi yule kama ni mtu mwenye nidhamu sana na viumbe wa Muumba. Huyu mfanyakazi ananikumbusha maisha ya Enoch, ambaye wakati fulani amekuwa akisimuliwa kwenye Biblia. Anasadikika kuishi katika Muumba maisha yake yote, kiasi kwamba hata pale majani ya mti yalipodondoka, basi aliyaokota na kuyaweka mahala salama. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yake. Kuishi kulingana na asili kulimfanya Enoch kuzifahamu siri nyingi sana za uumbaji na asili yake, kwa sababu alikuwa karibu sana na mambo ya asili. Basi na yule mfanyakazi, ilikuwa ikifika muda fulani wa mchana, ilikuwa ni lazima aende kwenye benchi na kukaa hapo, kisha kuanza kuwatupia njiwa vyakula. Na huo ndiyo ulikuwa utamaduni wake kwa muda mrefu sana, kwamba ni lazima awalishe wale njiwa. Basi wale njiwa wakamzoea kweli kweli, na wakawa wanaishi naye kwa karibu sana, wakimchukulia kama ni baba yao mzazi na mlezi wa karibu pia. Basi siku moja mfanyakazi akatokea kuumwa, kitendo ambacho kilimsababisha alazwe kwa muda wa kama siku kadhaa hivi. Sasa wale njiwa wakawa kila siku wanakuja pale eneo husika, lakini wanakuta jamaa hayupo. Njiwa hawakujua kama jamaa kalazwa, tena anaumwa kuliko kawaida. Na kumbe yule mfanyakazi hakuwa na ndugu waliokuwa wanamtembelea, ila kulingana na taarifa za daktari aliyekuwa anamtibu yule jamaa, hakuwahi kumuona ndugu hata mmoja anakuja kumsalimia jamaa pale hospitalini. Ila kati ya wale njiwa kuna njiwa mmoja alikuwa anakuja hospitalini na kwenda kutua juu ya mgongo wa mgonjwa yule. Kitendo hicho kilimshangaza sana mhudumu. Inasemekana njiwa huyo alimtembelea jamaa kwa muda wa siku 3 mfululizo, na baada ya hapo njiwa yule hakuonekana tena. Baadaye ilikuja kugundulika kwamba njiwa yule ni mmoja kati ya njiwa ambao jamaa alikuwa anawalisha kila siku ya Mungu. Sasa baada ya jamaa huyo kuumwa, njiwa walihangaika sana kumtafuta jamaa yao, lakini matokeo yake njiwa wale waligundua kuwa jamaa anaumwa. Ndipo walipoamua kwenda kumsalimia hospitalini ili kumjulia hali yake. Tazama, njiwa ni viumbe wema sana. Kwanza, njiwa huwa haishi kwenye nyumba ambayo ina migogoro. Njiwa ni waungwana sana, wana nguvu ya asili ndani yao. Unapowaona njiwa waheshimu kweli kweli. Basi mtaalamu Fidel Castro alipokuwa anahutubia miaka ya 1960 na miaka ya 1980 katika umati wa watu wenye kima cha chini, yani wanyonge, huku akizungumzia namna gani unaweza kusimama vyema mbali na kwamba inakabiliwa na vikwazo vya kiuchumi kutoka Marekani na washirika wake. Watu walishangaa sana kuona njiwa mweupe ametoka huko anakotoka na kwenda kutua kwenye bega la mtaalamu Fidel Castro. Na jamaa aliendelea kuhutubia kwa muda mrefu sana, huku njiwa yule akiwa bado yupo kwenye bega la mtaalamu Fidel Castro. Tazama, kumbe ukiishi vyema kwa kufuata asili, lazima asili itatambua uwepo wako na itakulinda mpaka utakapoondoka hapa duniani. Tujifunze kuishi kwa asili bwana. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.